Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Mungu akawabariki, Mungu akawainue na akawatende makuu na maajabu. Asante Mungu kwa neno lako, imekuwa nguvu, imekuwa mkate katika maisha yetu. Hii neno ikatumike kama nguvu sote katika mwili wetu, katika soul zetu. In the mighty name of Jesus, we bless the day of today. Amen. Zaburi 118:17. Sitakufa bali nitaishi, nami nitatangaza yale Bwana aliyoyatenda. Bwana ameniadhibu vikali, lakini hakuniacha nife. Tunajua Zaburi imeandikwa na Daudi, lakini hapa tunakuta ya kwamba maandiko inasema ya kwamba inasema sitakufa. Huu mwaka haukufi, huu mwaka haugonjeki, huu mwaka haupigwi na chochote ya kishetani. Huu mwaka unaenda kushuhudia nguvu za Mungu, unaenda kushuhudia yale Mungu alikufanyia, unaenda kushuhudia yale Mungu anafanya huu mwaka, unaenda kushuhudia makuu ya Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba sitakufa bali nitaishi. Utaishi kufanya nini? Kushuhudia makubwa ya Bwana, kushuhudia yale Mungu amekupea, kushuhudia zile kazi Mungu amekupea, kushuhudia ile vitu Mungu amekupea, kushuhudia afya, kushuhudia mali, kushuhudia vikubwa ambavyo Mungu ameweka katika maisha yako. Hautakufa mpendwa, hautakufa. Huu mwaka utaishi. Huu mwaka utakuwa ni mwaka wako wa testimony. Huu mwaka utakuwa ni mwaka wako wa kushuhudia. Huu mwaka utakuwa ni mwaka wako wa kusema yale Mungu ametenda katika maisha yako. Maandiko inasema nami nitatangaza yale Bwana aliyoyatenda. Watu wa Mungu, huu mwaka tutakuwa na ushuhuda wakati wote. Hakuna yote anaenda kukufa. Hakuna yote anaenda kupata magonjwa akaenda akalala hospitalini. Hakuna yote anaenda kupatana na ajali akakufe. Mungu anatuambia kwamba tutaishi, tutakaa tukishuhudia matendo yake. Matendo yake ni makubwa na maajabu. Matendo yake ni mambo makubwa ambayo anatenda katika maisha yetu. Maandiko inasema ya kwamba Bwana ameniadhibu vikali. Pengine umepitia shinda, pengine umepitia mambo makubwa, pengine umepitia mambo ambayo ilikugusa moyo wako mpaka ukaona wache wachane na Mungu. Lakini maandiko inasema ya kwamba na Bwana ameniadhibu vikali, lakini hakuniacha nife. Mwaka wa 2025 ulikutana na mashinda, ukakutana na magonjwa, ukakutana na vitu ambavyo vilikwasa moyo wako, ilikwasa akili zako, ilikwasa mwili wako, mpaka ukafika mahali ukasema imefika mahali nikaache huu Mungu, imefika mahali nikaachane na huu Mungu. Lakini nimekuja na ujumbe siku ya leo, hautakufa huu mwaka, utashuhudia makubwa ya Yesu Kristo, utashuhudia yale Mungu ameweka katika maisha yako. 2026 ni mwaka wa baraka. 2026 utashuhudia makubwa ya Yesu Kristo. 2026 utafanikiwa. 2026 utasimama ukisema ni Mungu ametenda mambo haya. Nguvu za Mungu zikashuke pahali popote unapofanya kazi, iwe ni uko shuleni, uwe uko kazini mbalimbali, uwe uko barabarani unatembea. Nguvu za Mungu zikashuke mahali popote uko, ukakue mtu wa kushuhudia huu mwaka, ukakue mtu wa kushuhudia makubwa Yesu Kristo huu mwaka. Hata kama maandiko inasema na Ayubu alipitia makali, lakini baadaye Mungu akamuonekania, Mungu akamlipa maradufu, na Mungu anaenda kukurejeshea kilichoibiwa. Mungu anaenda kukupea kilicholiwa na tunutu, kilichoibiwa Mungu anaenda kukurejeshea in the mighty name of Jesus. Ukapokee kilichopotea, ukapokee kilichoibiwa na shetani in the mighty name of Jesus. Nguvu za Mungu zikashuke nyumbani mwako, nguvu za Mungu zikashuke kazini, damu ya Yesu ikakufunike in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Roho zote za giza zikavunjike in Jesus name. We pray and we trust in your name. In Jesus' name, shalom. Bye.